Tabia za kefu
Alafu na wewe kaa pale, alafu tutakuuliza maswali matatu utueleze kuhusu umeona nini mpaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Naam, naona umewasili, umefikia hapa Lishan kutoka kuanza safari ya kuogelea kuanzia Fort Jesus mpaka hapo ulipofika ambao ni 3.5 km, na sasa mko katika mapumziko na kutarajia kurudi katika 3.5 nyingine ambayo zote ukijumuisha itakuwa ni 7 km, ambapo ni mwanzo wa jambo kama hili tulikulifanya kuanzia tuanze kulifanya. Unajihisi vipi kuanzia kuanza kuogelea kwako mpaka kufika?
Actually it was a nice event na tide ilikuwa nzuri, maji pia yalikuwa mazuri, at least challenge ni nzuri, naona wazee tuko nao na vijana, although this time hatukuwa na backup ya rescue team, lakini vijana hawakuvunjika morali na tumeweza kuwasili mpaka end point inshallah, alhamdulillah.
Ndio. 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 Na waweza kutueleza changamoto zilizokumba pale nyingine ambao mbali na tide nini?
Changamoto pengine labda tudumishe usafi katika mji wetu so that bahari yetu izidi kuwa safi na environment izidi kuwa nzuri.
Bahari kuchafuka inatokamana na mji kuwa mchafu.
Kubwa wapo ya uchafu kutoka wa baharini watoka mjini.
Ndio. Ndio.
Ndio sasa ndio maana ukaona taka ziko, na tukidumisha mji kuwa msafi na bahari pia itakuwa safi.
Unajihisi vipi mwili wako katika kuogelea kwako?
Actually it's a nice thing ambayo inasaidia event yetu na health wise pia ni nzuri, na at least pia vijana kuwapatia morali for the sake of kuavoid mihadarati na kwa keep fit for the future generation.
Ndio. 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 Swimming ni jambo moja la kuepusha vijana katika kukaa maskani na mihadarati.
Ndiyo kabisa, ni exercise ambayo ina consist mwili mzima. Kwa hiyo tunahamasisha vijana wazidi ku engage kwenye event kama hizi so that for the future, kama hii blue economy inayokuja, kuna vitu vingi ambavyo tutahitaji vijana wenye talent za kuweza kujienroll kwenye marine section ambayo itawasaidia kwenye talent kama hii.
Ndio. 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 Waweza kunifahamisha blue economy ni kitu gani?
Blue economy actually it's all over the world, kwamba watu wanajaribu kunurture marine talents ambazo kuna aina nyingi watu vijana wanaweza kujiengage. Kuna coxswain, kuna vijana kuingia kwenye marine craft hizi ambazo ina consist of kwenda kusomea STCW, ambapo sasa hivi tuko na Bandari Maritime Academy na wengine wanapelekwa Dar es Salaam Maritime.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tungejaribu kivyovyote vijana wetu wa Mombasa tuweze kuwasomesha zaidi upande wa marine sector so that wapate
Ndio. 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 Husisha.
kujihusisha kwenye interviews ambazo karibuni tuna port ya Lamu, expansion ya port ya Lamu na kwengineko, ambapo kazi kama hizi zikitokezea tuweze kupata vijana wa kikwetu waweze kujiandikisha kwa wingi na ku
Ndio. Ndio. Na je, una matarajio kweli kuwa vijana wetu watakapokuwa wanafanikiwa katika exercise kama hiyo kuwa wataweza kufanikiwa kupata kazi? Maanake vile vile juzi tulifanikiwa kuona kuwa kuna watu katika hizi serikali wanaandika watu pasina kujua kazi yao, wanachukua watu wasiojua kazi. Na hapa kuna vijana ambao wapo katika mji wa Mombasa wanaojua kuogelea kwa vizuri, na wako ambao wana mbinu za kujua namna ya kudive na juhudi nyingi za kuokoa.
Actually kazi ama riziki huwa Mungu mwenyewe ndo anapanga, lakini kujitayarisha na kujaribu uwe na certificate ni akiba yako wewe, na pia kujitayarisha in case kutatokezea interview, ukipewa requirements, if you meet the requirements you qualify for the job.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa wakija, iwapo watakuja kutufanyisha interview, watuambie kuna requirements kadhaa, ambapo kwa mfano naweza kuambia kuna vijana kadhaa sasa hivi wamepelekwa Dar es Salaam kwenda kusoma.
Ndio. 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 Ndio.
Sisi tukija tukiulizwa certification kama hizo, iwapo hatuna, tusilaumu kwamba zile big position wakipewa wao itakuwa sisi hatujajitayarisha.
Ndio. Ndio. Lakini recruitment inafanyika, lakini kuna watu ambao hawawezi kuogelea kwa vizuri.
Na kuna mtu ambaye anaweza kuogelea kwa vizuri, lakini yule ambaye hajui kuogelea, lakini kwa vile ana karatasi, basi hufanikiwa kupata ile kazi.
Sasa ndo nitasisitiza tena zaidi kuji equip na certificate, we stand a better chance other than sisi tuwe tunajua kuogelea lakini hatuna certification.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano, in any marine craft lazima uwe na standard training certificate ya watchkeeping ambapo Bandari Maritime iko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo viongozi wetu pia wangejaribu kivyovyote, wajaribu kuwahusisha vijana, kuwapeleka kwenda kusoma bandari, kuwapeleka kusoma Dar es Salaam.
Ndio. Na ni viongozi gani waweza ukawasisitiza zaidi wawashikilie jambo kama hili? Viongozi wetu hawa Kenya, ambaye tuna gavana wetu, tuna MP wetu ambaye huwa MP wetu tuko naye sehemu kama hii, lakini leo kwa vile kwa kazi zake ya kufanikiwa kuja yuko busy, MP wetu Abdulswamad Sharif Nasir.
Tunao, mimi ningesisitiza zaidi na Governor Joho, tunashukuru juzi aliweza kuwasaidia watu na maboti ambapo imesaidia kuwapeleka watu waweze kufanya fishing, lakini ni vizuri kuwa equip vijana waende kusoma so that to prepare for the future generation tuwe na manavigator, tusipeleke tu kufanya kozi ndogo ndogo.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna nautical knowledge, kuna engineering, marine engineering, ambapo you stand a better chance at the port, sio kupewa tu hizo chances za madokas and other things, lakini kuna navigation, kuna Lamu kutahitajika mapilot, kutahitajika matug master, kutahitajika macoxswain.
Ndio. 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 Ndio.
Juzi tumepata challenge ya Kenya Ferry.
Ndio.
Kenya Ferry wamefanya investigation with Kenya Maritime, wamekuja kurealize kwamba almost 20 coxswain ambapo wamekuwa wako engaged in Kenya Ferry Services, ambapo tayari wako kazini, hawana certificate ya kuweza wao kuwa ndani ya vyombo vile.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Naam. Naam, naam. Ndio.
Kwa hiyo chance kama hiyo, kwa nini viongozi wetu wasiende kusomesha vijana so that wawe certified na wa argue kwa bunge kwamba sisi tumepeleka vijana hawa, tunataka waandikwe zile kazi ambapo wale ambao hawako qualified.
Ndio. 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 Ndio.
So we stand a better chance kama watu wako na certificate, na kunao vijana ambao pia wako na certificate, lakini sasa hii maritime sector imedharaulika na haijajulikana vizuri.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Tunamshukuru Mheshimiwa Abdulswamad sasa kidogo ameanza kuengage na mabaharia kuanza kutaka kujua vipi anaweza akasaidia vijana, lakini we really need to, zamani like some years back, 30 20 years back, ilikuwa watu wakilazimishwa kuingia melini.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hivi kuna vijana ambao wamesoma lakini chances kama hizo hawapati.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo changamoto ziko, lakini you stand a better chance kuwa umesoma, kwa sababu kama hujasoma pia inakuwa una disadvantage.
Ndio. Ndio.
Hata ukienda kuuliza interview, kama hauko certified huwezi kupata kazi kama hii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri kusoma.
Ndio kabisa.
Hata sisi Waislamu tunaambiwa aya ya kwanza iliyotumilizwa kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Ikra.
Ndio.
Kwa hiyo tunaonyeshwa umuhimu wa kusoma. Kwa hiyo kwa vijana wetu kusoma certificate kama zile itakuwa ni advantage kwetu na advantage kwa wazazi wao na community at large.
Ndio. Neno moja la mwisho kabisa kwa viongozi wetu ambao moja na wa pili ni governor na MP wa hapa Mombasa. Unawaambia nini katika juhudi yao? Neno moja tu kuhusu kushughulika na vijana ambao wana bidii na juhudi ya kuogelea na uogeleaji na kuzama ndani na wenye ujuzi huo.
Nurture talents za vijana. Talent iko, kwa hiyo wazidi kuwahimiza kama ni kuweza kuwapeleka mashule na nini kuchukua hizo requirements zinazohitajika.
Ndio. Haya, shukrani bwana.
Shukrani.